Hapa niko na nahodha wa timu ya Singida United Mudathir Yahya. Mudathir, matokeo haya mmeyapokeaje hasa ya mchezo huu wa leo?
Tunamshukuru Mungu kwa matokeo ya leo.
Unadhani urahisi kwenu kuwashinda Mbao katika uwanja wenu wa nyumbani ni upi hasa?
Ilikuwa sio rahisi, mechi ni ngumu, ila maelekezo ya mwalimu tumefanyia kazi.
Kipindi cha kwanza mmejaribu kucheza vizuri zaidi na kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini mliambulia kupata suluhu. Unadhani shida ilikuwa iko wapi? Na kipindi cha pili mmekuja mmefanya mabadiliko na mmepata ushindi?
Unajua timu yetu sio siri, ni nzuri sana, lakini sasa nafasi tunakosa sana. Mwalimu ila aliwaambia tulivyoenda vyumbani, katuambia, katuelekeza kwamba chance tukae kwenye maeneo tufanye chance tufunge.
Nikushukuru.
Asante sana.
Huyo ni Mudathir Yahya, nahodha wa timu ya Singida United, lakini upande wangu wa pili ninaye nahodha wa timu ya Mbao FC Yusuph Ndikumana. Matokeo haya umeyapokeaje hasa ikiwa mmepoteza mchezo, ikiwa ni mchezo wenu wa pili baada ya wa kwanza kushinda?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuhusu mchezo huyu ni matokeo ya mpira huwa yanatokea. Tulijitahidi lakini ndio hivyo, Mungu alikuwa ashapanga kama leo sio siku yetu na ndio gisi mambo yamekuwa. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajiandaa kwa ingine game.
Mashabiki wa Mbao FC mnawaambiaje hasa kwenye mchezo unaofuata baada ya huu wa leo kupoteza?
Bado ligi bado ingaliki ndefu sana, bado ligi ingali ndefu. Nafikiri tutapambana mpaka kuhakikisha kama tumeshinda mechi ya kufuata. Nafikiri kama mwalimu ameona makosa ambayo yametokea, tutaenda kujitahidi kuyakosoa na kuweza kutafuta ushindi kwenye game ya kufuata inshallah.
Asante.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.